Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Watazamaji wetu Mmunga ML TV, leo tulitaka tuwaonyeshe namna gani mazingira ya kwetu jinsi yalivyo, na tumejaribu kutembea sehemu mbalimbali kwenye pori za kwetu, nafasi ya kuwaonyesha ninyi ambao walio mbali na walio karibu, ili muone kana kwamba kwetu jinsi kulivyo. Labda unaweza ukasikia sikia kwa masikio, lakini leo nataka nikuonyeshe uone jinsi mazingira mazuri ya tarafa ya Fizi, eneo ya Kazimia. Hapa ni sehemu ya njia kutoka Kazimia mjini na kuelekea kwenye mji wa Sebele. Tunapita katika njia ya Kibanga, na kama tunapita katika njia ya Kibanga, tuliwaza tukuonyeshe wewe uliye mbali, tukuonyeshe wewe uliye karibu, uone namna gani mazingira mazuri ya kupendeza. Na hii inaleta sikitiko. Sikitiko ni kwamba sehemu ambapo kuna majani mazuri, kuna rutuba, kuna Tanganyika, lakini hakuna wavuvi, hakuna walimaji. Na hii tulitaka tuwaonyeshe kwa sababu wewe ambao unakuwa na hamu ya kuja kuwekeza katika hatua ya mlimo, wewe ambao unakuwa na hamu ya kuja kuwekeza katika hatua ya uvuvi, uchu unaua watu kwa makusudi ya kutokuwa na uvuvi wa kisasa. Unaona upande wa Kazimia kuna bahari nzuri, pia kuna eneo ambao unaitwa Luute. Wale ambao wanajua, wale ambao wanasikia, kuna sehemu nzuri ambao ni Luute. Kama hapa unavyokwenda kuonyesha ndio sehemu ya Luute. Kuna milima mizuri ambayo inatawala katika eneo hii. Pia kuna rutuba mzuri kwa wale walimaji ambao wanaweza kuwekeza katika hatua za nini, za kulima. Kuna sehemu ambayo tunaonyesha miti, na hii ni sikitiko kwa sababu watu ambao wanaotumika kwenye kitengo cha mazingira, mara nyingi miti inakwenda kumalizika, inamalizika, inamalizika. Uone jinsi tarafa la Fizi ilivyokuwa ikiwekeza miti kama sehemu hii, sehemu nzuri ambayo yanakuwa yakipendeza. Na hii tukiwa na miti tunapata mvua nzuri, tukiwa na miti tunapata uyoga, tunapata kila kitu. Pia hata samaki baharini wanakula majani hii ambayo inashuka na mvua kwenye mto. Na watazamaji wetu tulitaka tuwaonyeshe na tuwaambie sehemu kubwa ya mazingira mazuri kama unavyoyaona, mazingira ya kupendeza. Sehemu kama na hii ni sehemu ya kutoka Kazimia unaingia kwenda Kibanga. Naona sehemu kama na hii. Sehemu kama na hii unatoka Kibanga unakuja kuona hii sehemu hii ni mlima wa Ubwari, mlima wa Ubwari, preskile ya Ubwari. Kama hapa maji ingekata hapa, manake tungekuwa na wepesi wa kupita kwenda Baraka hapa moja kwa moja, lakini maji kakataa kushuka hapa, ikapanda vile, ikaitwa preskile ya Ubwari. Huo ndio mlima ambao unafanya nini? Unatenganisha huu upande na ule upande wa Bwari. Kwa hiyo hapa ambao tunakwenda kuwaonyesha, tunafika sasa upande wa Sebele. Kuna bonde la hapa Mtoni wa Nemba. Naona bonde mzuri ya kulima nini, mpunga. Kwa wale ambao wanaweza kuja kulima mpunga, kuna sehemu nzuri ambayo inakuwa bonde mrefu kabisa. Na kupitia TV yetu ya ML TV tulitaka tuwaonyeshe na tuonyeshe mazingira mazuri ya kwetu. Kuna milima mizuri kama unavyoyaona, kuna mazingira ya miti, pamoja na miti imekwisha kumalizika. Watu wamefanya miti kuwa kama vile soko ya mkaa. Lakini pamoja na hivyo Mungu ametuneemisha kabisa, miti tena inakuwa na tunapata mvua ile ambayo tunakwenda kurizika nayo kwa neema ya Mungu. Sasa watazamaji, tunataka tukualike wewe ambao unaotuona na kutufuatilia siku ya leo kwa kuona mazingira ya tarafa ya Fizi, hususani eneo ya njia ya kupita Kibanga ti kuingia Sebele. Unaona mji wa Kazimia, pia unakuja kuona mji wa Sebele, unauona kwa umbali, lakini inapendeza, inapendeza sana.
Kwa hiyo tunaalika wewe ambaye unakuwa na nguvu zako na una uwezo wa kuwekeza hata kwa majengo mazuri katika vijiji vyetu, tunakualika kupitia TV yetu, inaweza kukusaidia kukuelekeza kwenye kuwa masultani, kukuelekeza kwenye kuwa watu ambao wanaweza pia kufanya mambo ya maendeleo. Tunahitaji maendeleo endelevu katika sehemu zetu, hasa kwenye upande wa ukulima pamoja na uvuvi. Na unaona bahari kubwa ambayo inakuwa na dagaa, mikebuka, samaki kubwa, samaki nzuri za kupendeza ambazo zinakuwa na afya nzuri. Lakini sasa uvuvi ambao tuko nao ni wa chini sana, na tufanya tukue na uchu wa kukosa nini? Kukosa mboga. Kwa hiyo acha nikushukuru, niseme ya kwamba nilitaka tu siku ya leo nikuoneshe kipande tu cha mazingira ya kwetu. Kama ushakuwa miaka mingi haujui tena huku kwetu, haujui milima ya kwetu, haujui mitoni ya kwetu, basi kama huu mtoni wa Nemba, mtoni wa pili pale ni mtoni wa Kasanjala ambao unateremuka, umejengwa kilalo cha kisasa baada ya kile kuteremuka na maji. Ndio hii ambayo tunakuonyesha hapa. Tayari tunaingia katika upande wa wapi? Wa Sebele, na mji wa Sebele ndio ule ambao tumekwenda kukuonyesha kwa mbali kabisa, kwa mazingira mazuri sana. Asante, acha nikushukuru wewe mtazamaji wetu ambao umetuona na umetamani kwetu. Tunataka uwekeze kupitia televisheni yetu MLTV kwa mkono wa kuume. Asante sana. Mazingira ya kwetu ndio hiyo.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.